Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na P-Funk Majani ameweza kuzua gumzo kubwa kwelikweli, sio dogo, gumzo kubwa kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa hivi ni baada ya kufanya interview na kuwa amezungumza maneno ambayo kidogo ni makali kwa record label ya WCB. P-Funk Majani bwana, tunafahamu ni producer, lakini vile vile anamiliki record label ambapo na msanii kama vile Rapcha, watu wengi tunamfahamu na kazi zake nyingi ambazo anazitoa. Nadhani tukimwongelea Rapcha, kila mmoja anamfahamu. Kazi yake kubwa ambayo ilienda viral sana mjini ni Lisa, au sio? So P-Funk Majani bwana amezungumza kwamba bwana, kuhusiana na issue nzima ya Wasafi kuwatoza watu pesa kubwa pinde tu ambapo wanataka kuondoka kwenye ile record label sio haki, na wanadidimiza sana wasanii, wananyonya wasanii, hawataki wasanii waendelee, hawataki wasanii wafanikiwe. Unaona bwana, sasa kiukweli unaweza tu ukaona huo mwanzo tu tayari umeshaona kabisa kwamba lazima hapa mashabiki wa WCB lazima wamemvaa huyu P-Funk Majani kwa sababu kuzungumza hivyo tunafahamu hasira ambayo wanayo wale mashabiki wa WCB. Sasa kitu ambacho amekizungumza P-Funk Majani ni hiki hapa hivi, anasema hivi. Kwanza ameanza kuulizwa kwamba je, ni haki kwa msanii? Tumeona Harmonize alipotoka katika record label ya Wasafi aliweza kulipa zaidi ya milioni 600, lakini vile vile sasa hivi Rayvanny pia naye kaondoka. Kuna kiasi cha pesa ambacho anatakiwa alipwe, anatakiwa alipe ili aweze kutoka na kuachiwa vitu vyake kama digital platforms na vitu vingine. Sasa P-Funk Majani anaulizwa, je, nini haki? Na majibu yake alikuwa ni hivi.
Kitu kimoja mimi nachopenda, uwe fair, uwe na usifanye biashara kuangamiza wenzio.
Umeona hiyo eh? Diamond Platnumz anafanya biashara ya kuangamiza wenzake.
Ndio maana haujawahi kuona imetokea kwetu kwamba sisi tuna maelewano yetu na tunakula sambamba.
Unaona bwana. So P-Funk Majani anasema ndio maana hujawahi kuona kwetu msanii anataka kutoka then alipe mamilioni ya pesa. Anasema sisi kwetu waga ni fair na tunakula sambamba.
Wale wanadidimiza msanii yule, wanachukua asilimia kubwa, alafu yeye anabaki na ndogo, akienda
Umesikia hiyo kwamba wale kina Diamond Platnumz wanachukua asilimia kubwa sana, lakini msanii anabaki na pesa ndogo sana. Maanake kama ni asilimia 100 basi wao wanachukua 60, alafu msanii anabaki na 40. Nadhani hata hayo ndo maelezo ambayo hata Harmonize Konde Boy aliweza kutoa pale airport kwamba bwana, record label inachukua asilimia kubwa, lakini msanii anabakiza asilimia ndogo.
kuimba anatumbuiza, bado anakatwa hela kubwa, akiuza kwenye album anakatwa hela kubwa. Mimi naona
Unaona bwana kwamba akiimba, akitumbuiza, toa miziki kwenye digital platforms bado pota anakatwa hela kubwa ukilinganisha na kazi ambayo ameifanya. Mtu ameenda jukwani, ameimba, ametumbuiza, ametumia nguvu, amefanyaje, ametunga nyimbo, amefanyaje, lakini bado record label inachukua pesa kubwa sana kulinganisha na yule msanii ambaye amefanya hizo kazi zote.
tujifunze kuwa na fair play kwenye industry yetu.
So cha msingi tujifunze kuwa na utu na fair play. Kwa kifupi tunasema tuwe na haki sawa, au sio? Tusifanye biashara ya kuwakandamiza wenzetu, wasanii wenzetu au watu wengine ambao tunafanya nao kazi. Tuwe na fair play.
Industry zote ziwe za filamu, za mziki, za uchongaji, za uchoraji, za mitindo, kila sekta tuwe na fair play.
Unaona bwana, fair play ndo inayohitajika. Majani bwana ameweza kuzungumza hivyo. Huyu akaja akasema Godfather of Bongo Flava. Mwingine akaja akasema acha wivu, tafuta hera, hakuna fair. Anasema si wakatae kusainiwa, si wakatae kusaini mikataba au anasema na wasanii wako unaowafanyia fair play wana mafanikio gani? Kama ni wasanii kama ya wasanii waliotoka WCB.
Unaona bwana, so watu wanalinganisha kwenye hilo pia kwamba bwana, hawa wasanii wako ambao wewe unawafanyia fair play wana mafanikio gani kuwazidi wasanii ambao wametoka WCB, ambao wametoka kwenye record label ambayo inanyonya. Mwingine akaja akasema lebo gani kubwa East Africa, msanii gani mkubwa East Africa, lebo gani imetoa hits nyingi East Africa, lebo gani imetoa wasanii wakubwa wingi East Africa, lebo gani ime kunyang'anya, kwamba lebo gani imekunyang'anya bibi, lebo gani imekunyang'anya mtoto. Anasema ogopa Wasafi. Anajiita Romalio Okoko. Anasema lebo gani kubwa East Africa, lebo gani imekunyang'anya bibi? Kwa sababu kwamba hili jamaa kumbe ni bure kabisa, halifikirii kwa ukubwa na kwamba nadhani familia yake imechezewa na Makonde, ni bora anyamaze tu. Okay. Kwa sababu kwamba Majani, wacha kuwa WCB, wewe ulifanya kazi ya kusample wewe ulifanya kazi ya kusample tu beat za Amerika, ndio maana haukupokelewa na Wamarekani kipindi hicho. Mwingine akaja akasema unaweza kumuona mtu ana akili lakini kumbe hamna kabisa, mtu mzima kireja. Diamond Platnumz, wasanii wako hata trend kwamba Diamond Platnumz wasanii wako hata trending kuwaona tu ni shida, show zenyewe mitihani. Anasema halafu naongea upuuzi. Anasema hata kuania tuzo tu tatizo, wapushi kwanza wasanii wako, ukiweza ndo uje kuropokwa hapa. Anasema kwamba Diamond Platnumz anawaumiza watu wengi sana. Nilijua tu kama nilivyokwisha kuambia, lazima Wasafi watamvaa. Ameenda akisema kwamba Diamond ndo anagandamiza wasanii, lakini wasanii hao hao ndo wanaomiliki magari ya kifahari, majumba ya kifahari. So punguzeni wivu wa maendeleo. Huyo akaja akasema magari na nyumba au majumba na magari ya maneno. Mwingine akaja akasema kwamba kama wao hasa kwamba kama wao kweli sio wagandamizaji, watoe wasanii kama Harmonize, Rayvanny, Zuchu, wote hao walikuwa hawajulikani, lakini leo ni wasanii wakubwa sana na wenye maendeleo makubwa sana. Kwa sababu kwamba WCB hawagandamizi, anasema mitihani kwa maisha ni kawaida. Anasema ila WCB management huwa inasapoti sana wasanii wao, ndio maana wanatoboa. Huyu mzee labda ni wivu tu. Umeila katika kusema wasanii wake hata IST hawana. Anasema kwamba anakuwa anakodi bajaji kila siku na same time hela hana, analia kichizi kwenye kulipa nauli. Haya bwana.